Ni wema wake tu Bwana Yesu kuipata nafasi hii nyingine tena siku ya leo. Bwana Yesu ametujalia neema ya kupata fundisho linalosema kwa nini shetani baada tu ya kuasi aligeuka kuwa mshtaki kwetu sisi wanadamu. Ni kwa nini Mungu ametupa neno hili? Linaweza kutusaidia sana haswa kwa kipindi hichi na maisha tunayoishi sasa. Kwamba ni kwa nini Ibilisi baada ya kuwa muasi aligeuka kuwa mshitaki wa wanadamu? Ni kwa sababu moja tu. Baada ya Ibilisi kuasi, moja kwa moja roho mbaya iliyoanza kutenda kazi kwake ni roho ya kwa nini. Kwamba baada tu ya yeye kuasi alijua ya kwamba yupo mwanadamu aliyeumbwa ambaye yeye amechukua nafasi ya utukufu wake, nafasi aliyokuwa amepewa yeye. Kwa maana hiyo alianza kuishi kwa roho ya kwa nini yeye wakati mimi. Alianza kuishi kwa roho ya kwa nini yeye apewe wakati mimi ndiyo nilikuwa. Kwa maana hiyo vita hivyo vilianza hapo, na tukumbuke kwamba mwanadamu huyu anayeonekana leo duniani hakuwa tu mwanadamu, isipokuwa Mungu aliumba vyote akastarehe. Maana yake zipo roho zilikuwa zinatawala, ziko mbinguni, na hizo roho ndizo adui alianza kupambana nazo. Ndio maana unaona alikokota theluthi ya nyota za mbinguni. Maana yake alishajua mpango mzima wa ufalme wa mbinguni, na baada ya kujua ule mpango alianza sasa kujiinua na kuwa na kiburi, kwa sababu angeinamiwa na wote. Unawahi kujiuliza kitu kimoja? Wakati Yusufu amekuja kuota ndoto kwamba anainamiwa, na wakati ule haelewi maana ya ndoto zake, akiwaeleza ndugu zake ndio wanaelewa maana ya ndoto zake. Je, Yusufu angekuwa ndio wale ndugu zake sasa wanaojua maana ya ndoto ambayo Yusufu ameiota, ingelikuwa ndio wao kwa roho waliokuwa nayo ya kumwangamiza mwenzao, ingekuwa ndio wao walipewa maono makubwa vile, kwa roho walizokuwa nazo na kupoteza maana yao kuitwa hapa duniani. Na ndiyo maana Mungu hakuachilia ile neema juu yao, aliachilia ile neema kwa mdogo wao wa mwisho kabisa, kwa sababu wao ikiwa walipewa kufahamu ndoto ya mdogo wao wakajiinua namna ile hata kwenda kutamani kumwangamiza na kumtupa kwenye lile shimo, maana yake ni matokeo ya kwamba wangepewa maono makubwa vile kama Yusufu, wangekanyagana wao kwa wao. Matokeo yake ni kwamba wangepewa maono makubwa vile kama Yusufu, pengine wangemkanyaga mpaka baba yao kichwani, wangemshusha baba yao na kumwona sio baba, wangemuona kama kituko. Na ndiyo maana Mungu aliyaona mawazo yao, aliyajua maisha yao, akaamua kukiachilia kile kitu kwa mdogo wao wa mwisho kabisa Yusufu. Na unakuja kuona wakati baraka zinagawanywa kwa watoto wale 12, kabila 12 za Israeli, unaona Yusufu alipewa nafasi kubwa, akapewa nafasi ya kuwa juu ya ndugu zake wote. Maana yake ni kwamba kulingana na vile walivyokuwa pale wakati ule, laiti wangepewa ile neema, yale maono ambayo Yusufu alipewa, wangeleta maangamizo, wangeleta taabu, wangeleta uharibifu. Lakini kwa kuwa Mungu aliwajua, aliamua sasa akaliachia lile alilokuwa anataka kuliachia lipite mpaka kwa huyu mnyonge ambaye tayari yeye Mungu alikuwa anamjua. Sawa. Basi wakati ufalme wa mbinguni unafanya mifumo ama system nzima ya ufalme wa mbinguni imeshapangwa, imeshatengenezwa, shetani alikuwa anaijua na alikuwa anajua kabisa kwamba amejiinua, na baada ya kujua amejiinua, alifika mahali akatambua kabisa nafasi ile imeshachukuliwa. Unakumbuka wakati yeye anafanya ule ukorofi, maandiko yanatuambia leo tunasemeshwa juu ya makerubi wanne. Hawa makerubi wanne Mungu anatusemesha juu yao, lakini unajifunza jambo lingine pale kwamba Lusifa naye alikuwa kerubi, tena kerubi mkuu.
Maana yake asingeweza kustahimili kunyang'anywa nafasi kubwa namna hiyo, alafu atupwe, alafu wale wengine waendelee kushangilia, waendelee kufanya kazi kama Mungu alivyokuwa anataka. Asingefurahi, asingefurahi. Lazima angeleta vita. Na ndiyo maana alichojazwa na Mungu, maandiko yanasema Mungu hageuki geuki. Mungu sio wa njia mbili, Mungu hageuki geuki. Na ndiyo maana Mungu alipomtambua huyu akaamua kumtupa. Lakini kabla ya kutupwa alifanya nini? Alianza vita juu mbinguni. Alianza vita juu mbinguni. Na vita alivyovianza, alianza kupigana na ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema aliwakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Maana yake alikokota malaika wengine. Na ndio hao leo walitupwa naye, wanaitwa malaika waasi. Leo amewafanya kama watendakazi wa kwake wakuu, wanatengeneza maangamizo. Ndio sasa wamekaa juu kwenye ufalme wake, wanatumika kutuma vijini, vipepo vidogo vidogo, wanasimamia mifumo ya Ibilisi. Sasa hapa tunapaswa tuone sasa vita hii iliamka kwa nini? Vita hii iliamka kwa sababu hii. Kwa nini Ibilisi atupwe? Kwa nini Ibilisi ang'olewe? Alafu wasimamishwe wengine wanne, wao wabaki pale kwenye nafasi wakifanya ile kazi, wakati yeye alifikiria kwamba ametupwa ndo ameua ufalme, na baada ya kuua ufalme sasa atakapoua ufalme asimame yeye. Matokeo yake akatupwa kabisa chini. Sasa kitu cha kujifunza hapa ni kitu gani? Siku ya leo watu wengi wanapofika kwenye mitafaruku, hali za kusalitiana, mambo kama haya yanatokea. Lakini hatupaswi kujifunza kwa Ibilisi, tunapaswa kujifunza kwa kupitia Sauli na Daudi. Wakati ambapo Sauli ametambua kabisa ya kwamba nafasi ile inaondoka na anakuja kukaa mtu ambaye alimkaribisha mwenyewe. Ni wakati ambapo Sauli alianza vita. Sauli alianza vita, na Sauli alipoanza vita, hakuanza vita tu kwa sababu ameanza vita, isipokuwa alianza vita kwa sababu alitambua kabisa Daudi ni yeye mwenyewe amemtafuta. Alimuita Daudi mwenyewe, lakini kumbe angetambua tu haikuwa mapenzi yake, isipokuwa ilikuwa mapenzi ya Mungu. Baada ya kumuita Daudi, alimfundisha Daudi vita. Alipomfundisha Daudi vita, Daudi akageuka kuwa shujaa kuliko yeye. Lakini angetambua tu kwamba hakumfundisha yeye vita, isipokuwa ni Mungu alimfundisha vita, kwa sababu vita vile Daudi alivijua tangu akiwa machungani, kwa sababu ufalme sio yeye alimpa, isipokuwa Daudi alitiwa mafuta na Mungu tangu akiwa machungani. Kwa maana hiyo, Sauli alikosea jambo moja. Alifikiria kwamba ni yeye amemtia Daudi mafuta, ni yeye amemweka Daudi, sasa anamleta kwenye ufalme. Alifikiria kwamba ni yeye amemfunza Daudi ushujaa. Kumbe si kwamba alimfundisha, isipokuwa ilikuwa ni njia ya Mungu Daudi afike pale. Ushujaa Daudi alifundishwa tangu akiwa machungani. Mafuta tunakumbuka Daudi alipakwa tangu akiwa machungani. Sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipokuwa inamuingia Sauli mara kwa mara kabla hata ya Daudi, ndipo hapo sasa aliposikia habari za Daudi akaomba Daudi aletwe aje ampigie kinanda. Lakini kumbe Sauli angetambua Daudi mpaka awe na uwezo wa kupiga kinanda, sio uwezo wa kwake, isipokuwa Mungu alishatengeneza chombo chake hapo kale, na alijua kabisa chombo chake kitakuja kumtukuza. Na wakati wote roho mbaya inapomuingia Sauli, ule wakati wote roho mbaya inapofanya kazi ndani ya Sauli, maandiko yanasema roho mbaya kutoka kwa Mungu. Maana yake wakati wote ile roho mbaya inapofanya kazi ndani ya Sauli, wakati wote ule Sauli alikwisha kukosea, na ile nafasi ilikuwa inamtapika, ile nafasi ilikuwa inamtapika. Maana yake kuna mtu alikuwa anapaswa kuja kukaa pale, na Sauli hakujua. Alienda kumuita, akamtafuta yeye mwenyewe, na alipomtafuta bado hakujua kwamba huyo ndiye, isipokuwa baada ya siku kwenda mbele ndipo ikaja kujulikana ya kwamba huyu ndiye anayekuja kukaa hapa. Lakini Mungu alifanya kitu gani? Mungu alichomfanyia Daudi ni hichi, kwamba alimfundisha, akamwonyesha mazingira ya utawala na kumfundisha namna ambavyo anapaswa kuenenda ili aweze kupingana na ule uharibifu ambao mwenzake aliupitia. Basi aliletwa katikati ya himaya, katikati ya ufalme achunguze. Kwa hiyo mpaka Daudi anakuja kutawala, tayari ameobserve mambo mengi ndani yake, tayari ameshakusanya mengi, anajua ufalme na utawala ulivyo. Mwanzo alikuwa shujaa, mwanzo alitiwa mafuta, lakini hajui mazingira ya utawala, hajui mazingira ya ufalme. Lakini Mungu alivyo ajabu, alimtumia Sauli yule yule akamleta mtawala ajaye, lakini kwa kupitia roho mbaya iliyoko ndani yake. Maandiko yanasema asiye haki ni faida ya mwenye haki. Kwa maana hiyo, Sauli alifikiri kwamba anamfaidi Daudi kupigiwa kinanda, lakini kumbe yeye ndo alikosa haki. Daudi akamfaidi Sauli kupitia udhaifu wake. Kwa hiyo ndipo hapo sasa tunajifunza, andiko linasema baraka humjilia mwenye haki kichwani, lakini maandiko ndio yanayosema ya kwamba asiye haki ni faida ya mwenye haki. Huyo ni Mungu amesema, na akisema hivyo maana yake anajua ni kitu gani kinaendelea. Maandiko ndio yanaongea hivyo. Sasa kilichoanza kufanya kazi sasa upya kibaya zaidi ndani ya Sauli ni roho ya kwa nini. Baada tu ya kujua kwamba Daudi ni shujaa, kwamba kwa nini huyu, ndiyo iliyoanza kukinzana na Daudi. Sasa tusimuige Lucifer, tumuige Daudi. Daudi, tumuige Daudi. Baada ya Daudi kutambua hayo, hakushindana na ufalme. Baada ya Daudi kutambua hayo, alikimbia akaenda kufanya maisha yake mpaka wakati ulipofika. Na si tu kwa sababu wakati ulifika, isipokuwa hata jamii aliyopaswa kuitumikia ilishampokea. Kwa maana hiyo, Sauli asingeweza kwa namna yoyote kumzuia Daudi. Na mapenzi ya Mungu yakishasimama mahali, yakishapita mahali, Sauli hauna nguvu tena, Sauli hautaweza tena, Sauli hautaweza kuzuia watu wa Mungu, Sauli hautaweza kumzuia mfalme mteule, hautaweza kumzuia, maana kabla ya yeye kuitwa mfalme, yupo mfalme ambaye ndiye Mungu pekee. Sawa, tumefika hapo, lakini haja yetu ilikuwa ni wapi? Baada ya Lucifer kujua kwamba anatupwa, nafasi inamtapika, hakufikiria kwamba itawezekanika. Alizani ni kitu kisichowezekanika, kwa sababu alipewa kila neema, alipewa kila neema kulinda utukufu wa Mungu, kerubi mkuu, kwa ajili ya kusifu, na Mungu huishi katikati ya sifa. Kwa maana hiyo alikuwa ni chombo cha sifa, kichombo teule cha sifa ufalme wa mbinguni, chombo teule cha sifa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kumfanya Mungu aburudike, kumfanya Mungu astarehe, kumfanya Mungu afurahie vile alivyoviumba, kuondoa takataka zote, unajisi wa kila namna, uchafu wa kila namna, vinanda vile, nyimbo zile, furaha ya Mungu. Maandiko yanasema moyo wenye kicheko ni dawa, moyo wenye furaha ni dawa. Maana yake Mungu ni mtakatifu siku zote, kwa pointi moja kubwa sana, kwamba Mungu sio wa kukasirika ovyo, sio wa kuumia ovyo, sio wa kukwazika ovyo, sio wa kujuta ovyo. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala Mungu si mwanadamu hata ajute. Hayo mambo Mungu hana. Mungu kila wakati amedumu katika sifa, katika furaha na starehe isiyokuwa na kifani. Utukufu unaangaza kila wakati. Na kazi ya Lucifer ilikuwa ndiyo hiyo, kulinda utukufu wa Mungu. Lakini sasa hakuamini kwamba nafasi inamtapika, kwa sababu alitunukiwa kila kitu cha thamani kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Anapofanya wema ule, alifikiri kwamba ndio amekuwa Mungu, lakini hakujua kwamba yupo Mungu ambaye amemweka pale ili kufanya ile kazi. Na ndiyo maana sasa unajifunza leo, Lucifer alikokota theluthi ya nyota za mbinguni akaanguka nazo, lakini kuna nyota aliziacha, wala hakujua zina uwezo zaidi ya kwake. Mungu alizitengeneza. Miongoni mwa hizo nyota ipo nyota moja ambaye ndiyo Yesu Kristo. Alikuja kutunukiwa ule ukuu ambao ukisoma neno la Mungu Unaona, ndani ya ule mji hapakuonekana hekalu isipokuwa Yesu Kristo mwana kondoo na Mungu mwenyewe. Yaani nuru ya Kristo ndiyo ilikuwa kama hekalu lenyewe, kama mji mpya wenyewe. Alafu andiko linasema Kristo ndani ya Mungu Baba, nasi ndani ya Kristo. Maana yake ni kwamba hivi vitu vyote vitatu vimeingiliana. Na ukumbuke Kristo alikuja baada ya mwanadamu kushindwa. Kwa maana hiyo, ikiwa ndivyo, ina maana kwamba Mungu na Lusifa, Mungu alimpa Lusifa nafasi ya mwingiliano kama Kristo alivyoingiliana na Mungu. Lusifa mpaka leo aliumbwa kwa moto. Kama aliumbwa kwa moto, kila siku tunajifunza. Ndiyo maana cha kumdhibiti Lusifa ni tanuru la moto, kwa sababu hata yeye aliumbwa kwa moto. Mungu alitengeneza tanuru la moto kumdhibiti Lusifa, sio kwa ajili ya mwanadamu. Lakini mwanadamu anayeasi baba yake ni Lusifa. Maana yake huyu mwanadamu aliyepewa nguvu na Mungu, mamlaka na Mungu, akavikwa na yeye kinywa chenye moto, macho yenye moto, kwa kuwa alipewa nafasi ya kumpokea Kristo. Kwa maana hiyo, akimwasi Kristo, akienda kwa Lusifa, naye atazama kwenye ziwa la moto usiozimika, kama baba yake Ibilisi. Lakini sasa tunajifunza kitu gani? Kristo alivyoingiliana na Mungu, mng'ao wa chapa ya nafsi ya Mungu, ndivyo Lusifa alikuwa anaipata hiyo nafasi. Kadri anavyofanya vinanda, anavyoimba na kusifu, anavyofanya utukufu wa Mungu, ndivyo hivyo Lusifa alikuwa anapata mwingiliano na Mungu, anaendana na Mungu. Kwa maana hiyo, mwisho wa siku akafikiri yeye ndiyo Mungu, akaanza kujitukuza na kujiinua. Sasa angalia, leo Lusifa ametupwa, lakini leo kwenye meza ya Mungu wapo wanaosifu na kuabudu, wanatupa taji zao wakisema mtakatifu, mtakatifu. Wale wazee 24 mashujaa walioshinda wakavikwa taji za uzima, taji za ushindi, taji za dhahabu, lakini bado wamefika mbele za Mungu wanazitupa wakimwabudu Mungu. Mashujaa 24. Lakini mbali na hapo wamebaki makerubi wanne pale, hao wakilinda utukufu wa Mungu. Nao ndio hao sasa wazee 24, ndio hao sasa makerubi wanne. Shetani ana roho ya kwa nini tangu wakati ule. Ndio hapo sasa Kristo yupo, shetani ana roho ya kwa nini tangu wakati ule. Ndo hapo sasa mwanadamu aliumbwa, shetani ana roho ya kwa nini tangu wakati ule, kwa sababu alitolewa kwenye hiyo nafasi, na Mungu anazo nafasi nyingi sasa za kumsifu na kumwabudu. Wapo wazee 24, wapo makerubi wanne, lakini yupo Yesu Kristo aliyeshuka kuja kutusaidia tuliokuwa tumeshindwa, ili kwa kupitia yeye turudi kwenye zile nafasi tukaweze kumsifu na kumwabudu Mungu upya. Na ndiyo maana sasa leo anafanya spidi. Aliwahi kumnyang'anya mwanadamu vile vitu vya thamani. Alipomnyang'anya vile vitu vya thamani, Kristo akaja akamfunga na kumnyang'anya vile vitu upya, akavirudisha kwa mwanadamu. Na sio tu kumnyang'anya, alimnyang'anya na kumfunga, akaturejeshea funguo za mamlaka. Sasa alipoturejeshea funguo za mamlaka, tunajifunza kitu hapa. Shetani tangu wakati ule tulikuwa tumepotea, lakini Kristo akaja akatukomboa. Mpaka hapo hatukuitwa tena wanadamu, bali tukimfuata Kristo tunaitwa Wakristo. Unapomfuata Kristo ni mwanadamu kweli, lakini bado umebadilishiwa jina, umeuvikwa utu upya, umeitwa Kristo, na hautaenda tena kwa sheria, bali utaenda kwa Roho wa Kristo. Maana yake ni kwamba vitu ambavyo Kristo alivifanya hata wewe unaweza kuvifanya. Maana yake umerudishwa kuwa moto, tena moto zaidi ya Lusifa. Na ndiyo maana Lusifa anafanya vita na mwanadamu siku ya leo, ya kwamba kwa nini wewe uweze wakati yeye alishindwa.
Kwa nini wewe upokelewe na ufalme wa mbinguni wakati yeye alitupwa na ufalme wa mbinguni? Sasa unaona pointi ya kwanza kwamba kwa nini anapenda kutushtaki ovyo ni kwa sababu mashtaka ya adui yanatumika kuturudisha nyuma, kutupunguzia mwendo, kutuchelewesha kulingana na vile vitu tulivyojazwa, kulingana na ule wito na ule utumishi. Kwa maana hiyo, Mungu alitambua akaweka nafasi ya kutengeneza mahusiano yetu na yeye, toba na rehema, kwa kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa kupitia Roho Mtakatifu, tupate tena kutengeneza mahusiano upya. Na nafasi hii tumeipata, nafasi ya ajabu sana, ili tu kumshinda Ibilisi ambaye kila wakati anatafuta kushindana na Mungu aliye hai. Kwa tukitambua hiyo nafasi ya kutengeneza mahusiano na Mungu, kila wakati kuna neema tunaipokea kupitia Kristo Yesu. Sawa. Pointi ya pili, anahitaji nafsi za watakatifu. Anahitaji nafsi za watakatifu. Kwa nini anahitaji nafsi za watakatifu? Hizi nafsi, ukirudi kwenye pointi ya kwanza, ndizo zinazowakilisha vile vitu tulivyovibeba, vitu vya thamani tulivyovibeba. Akiipata nafsi ya mtu, maana yake amepata fahamu za mtu. Wakati fulani Mungu akawa ananifundisha juu ya ajenti mmoja aliyekuwa anapambana sana na huduma yangu, anapambana sana na wito wa kwangu, lakini ninapofika mahali pa kushindwa, Mungu akaja akanisaidia, akaniambia amenirejeshea funguo, lakini funguo nilizorejeshewa kiroho naziona kama funguo, lakini ukweli ni kwamba funguo ni fahamu, na fahamu zipo ndani ya nafsi. Shetani akishika fahamu za kwako, amekunyang'anya funguo za mamlaka. Shetani akichukua akili za kwako, amekunyang'anya funguo za maisha yako. Na ndiyo maana nafsi ya mtu ikichukuliwa, mtu yule maisha yake huharibika. Nafsi ya mtu ikifungwa, nafsi ya mtu ikiibiwa, nafsi ya mtu ikinajisika, mtu yule anageuka kuwa kama msukule, hajielewi. Ataanza kuwa mchafu ovyo, ataanza kuwa mtu wa kujikinai na kujitupa na kujikataa. Lakini nafsi ya mtu ikirejeshwa, mtu yule anajitambua, anajielewa, ataanza kurudi kuomba, ataanza kurudi kusujudu na kumwabudu Mungu, atajitambua aliitwa na Mungu. Na ndio maana Kristo alipokuja aliachilia neema ya ukombozi, ili ya kwamba tusikubali kutekwa na Ibilisi, tusikubali kuwa mateka ya Ibilisi. Alipita kila mahali, alipita magereza, akawatoa mle kina Baraba, alipita makaburini, akamkomboa mtu yule aliyekuwa amejazwa jeshi la kuzimu, la roho chafu, la pepo chafu. Alipita mpaka kwenye mauti, kabla hata hajafika yeye kaburini, alishafufua kina Lazaro. Alipita kwa vipofu, alifungua vipofu. Alipita kwa mabubu, alifungua mabubu. Alipita kwa viziwi, alifungua viziwi. Alipita kwa viwete, aliinua viwete. Kila mahali Kristo alipita. Neema ya ukombozi ilikuja kwetu upya, ili ya kwamba shetani asifurahi, maana aliyekuwa anapambana na wanadamu ni Ibilisi, kuleta upofu, kuleta uziwi, kuleta ububu, kuleta ulemavu, ili ya kwamba kusudi la Mungu lisisonge mbele. Ucheleweshaji, nafsi za watu, roho ya kwa nini. Sasa unakuja kujifunza jambo lingine hapa kwamba ukisoma kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 2:24 mpaka 29, anasema, lakini ninyi wengine mlioko Thiatira, wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu ile nyota ya asubuhi. Yeye aliyo na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, kwamba kama yeye alivyopewa ile neema, ile nuru, naye atamkabidhi yule ashindaye ile nyota ya asubuhi. Yesu Kristo anaongea na makanisa, anayaeleza makanisa ambayo hayakupokea elimu za Kikaldayo, elimu za kina Baali, Elimu za kiasherati, ambao hawakuacha kumkiri Kristo, walizidi kumkiri Kristo, ambao hawakuangukia miungu mingine, walimwangukia Mungu aliye hai usiku na mchana. Wanaovumilia mpaka mwisho, waliovumilia mpaka mwisho watapewa ile nyota ya asubuhi, kama Kristo alivyopewa na Baba yake ile nyota.